The servants of God. Kindly, the servants of God who are in this place, stand up. I'm through. I'm just finishing up. Wale watumishi wa Mungu ambao wako mahali hapa. Simama tu penye uko. Hata wewe mwenye ulienda kwa kanisa tofauti, simama. I remember you very well. Rise up. Put a smile on your face. Usihuzunike. Kazi yangu huwa ni kuadhibu na maneno. Hiyo ndio kazi yangu. Nataka mtazame hawa watumishi wa Mungu. Kuna mwenye anatoka Marsabit hapa? Ainue mkono. Mwenye anatoka Kisumu? Ai. Mwenye anatoka Garissa? Hakuna. Mwenye anatoka huko kwetu Vihiga? Kwani kunaendaje? Si ni wenyu? Hawa watu si ni wenyu? Si ni wa hapa? Inakuwaje mnataka kuwakata na mapanga na kuwatawanyisha? Nitampiga mchungaji. Aha. Unaelewa sasa? Inakuwaje mnataka? Ni nyinyi tu ndio agents. Mimi sitaki kujua watu wa nje, kwa sababu siri ya nyumba ya baba yangu nani anatoa? Eh? Rise up. Haki ya Mungu. Pastor Jim, hawa watu sijui utanipatia bodyguard nikitoka hapa. Nani anatoa siri ya nyumba ya baba yake? Aidha ni mtoto ama mama. Si ndio hivyo? So hawa watu hakuna mwenye anatoka penye anatoka. Hakuna mwenye anatoka extreme, ni wenyu. Inakuwaje mnawatawanyisha? Inabidi usitumike na shetani. Inabidi usitumike kumpiga mchungaji na kondoo wafanye nini? Inabidi ushike mtumishi wa Mungu. Inabidi umwombee usiku na mchana jinsi Roho anakwenda kukunenea. Inabidi muwashike. Sijasema kwa hela na nini. In the spiritual realm. Kwa sababu utaniambia na sisi hatuna pesa. Sijauliza mtu pesa. Pesa zote ni za baba yetu. Shika hawa watu. Defend them. You are the soldiers. They are the commanders. A soldier does not allow their general to be put in the middle of the battle. A soldier fights fiercely for the generals. The general only gives a command. So you have to take your sword. Lazima uchukue sword yako ya kiroho na upigane kwenye hali ya anga ya kiroho ukisimama kwa Yeremia 1:10 na Waefeso 6:12. You have to fight for these people. You have to pray for them. You have to intercede for them. You have to counsel them where you see they are going wrong. If only the Holy Spirit has commanded you. If only the Holy Spirit has commanded you. Hold his hand and tell him, brother, this is how it is going. Ndugu akianguka tunamrejesha kwa upendo. We are not going to allow the enemy to penetrate this camp. This is a camp.
Yes.
We are not going to allow the enemy to remove their clothes and let them walk bare like Isaiah did, walk bare with his buttocks outside. Is that what you want to see? With the servants of God, with their bare buttocks? That's what you have done.
Kumbuka ulio
That's what you have done to this man, by the way. He is bare. Mmemtoa nguo zote hadi za ndani. Me have come to warn you. Hakuniita kwa sababu ya hiyo. Mimi ndio nilimwambia nakuja. For a long time, he knows. He doesn't even know what is inside me. I mean, what I have been sent to do. You have laid this man bare. Mmemtoa nguo zote za ndani mpaka chupi ya ndani, mkamwacha akatembea na matako nje.
kiroho hakuna wa kumshikilia.
Wewe na wewe ulikuwa wapi? Shut up.
Oh, santa bureke bo santa.
Shh. You will shut up.
Rekia tana bosika ya karo. Yoko naka ya masia.
I know, I know, I know. I understand him, but he will shut up.
Jehovah Jireh, Jehovah Jireh, Yandari Yokamaji.
Sasa remezeke yara kantara makomo yere bozike rimazaka yara borike ntarama. Nimesema hivi. You have laid the man of God. This man called him in his secret place. God called him alone.
Oh my
God called him. Only him had the voice of God. Only him understood what God told him. I don't know what God told him. He's a weak man, just like me and you.
Oh,
He's flesh and blood, just like me and you. He is not strong, though he looks strong.
oh,
Hana pa kujishikilia ila tu kwa Yesu Kristo
the man I am Kenyan, born of God.
na madhabahu haya. But why have you laid him bare?
I am
You may sit down, the rest of you except Brother Jim.
in the Holy Spirit.
Sit down, brother. And may the Holy Spirit control you so that you may keep quiet.
I am called by the Father and
Yes, it's okay. Be still.
I've suffered for this life, which he born by at God.
Tutakuombea baadaye, ndugu. Sasa hivi ninaendelea kusema kwa sababu ya ndugu. Naghadhabika mno.
Oh, Jehovah,
Naghadhabika kwa sababu ya ndugu Jim. You have spread lies.
despised.
Kanisa la Ram, nyinyi tu ndio nitablame. Kwa sababu nimesema siri tunatoa hapa sisi wenyewe. You have laid this man bare. You have exposed him uchi wake wote. By the way, you have to remember everything happens for a reason. For those who have been called by the Lord, it happens for a reason. It's for the good, though. You have to understand that.
Oh,
You have laid him bare. You have thrown him out into the forest for wolves and dogs, mbwa mwitu, ili wamkule. Na wacha niwaambieni, walikuwa tayari kumsaza, walikuwa tayari kumkula, isipokuwa mkono wa Mungu juu yake. Because only God knows what he put in his heart. I may not judge him by appearance, because God calls. Those disciples he called, when he called them, they were not good people. Mary Magdalene was not a good girl. The lady with the alabaster bottle, she was not good. Alikuwa ni kahaba. Rahab was not good. Alikuwa ni kahaba pia. Tamara alifanya ukahaba na father-in-law. Tamara hakuwa mzuri. Lakini kwa uzao wa Tamara kulikuja Yusufu, kukakuja Yesu. Kwa uzao wa Rahab kukakuja nani? Yusufu, na kukakuja nani? Yesu. Na akina Daudi. Mnaelewa chenye kinatendeka pale? Don't look at the outward image. This is a servant of God who has been sent here because of the nations and the kingdoms in this place. And his ministry is different from our ministry. Ministry yake ni tofauti. Yake ni ya upendo. Na mahali kuna upendo, lazima mtu amwage nani nini? Chumvi ya nini? Ya hate. Na ndiposa akawapenda sana, mkaamua kuchukia. Mpaka wengine mkaingiza mapenzi ambayo sio ya kihalali. Mkamwekelea. Si ndio hivyo mlifanya? Na mkamweka kwa magazeti. Si ndio hivyo mlifanya? I am here for you, Ram. Msiwaachi. I have another meeting at 2:30 over Zoom. But siwaachi. Mulimwacha bare. Na wengine wakatoroka. Na wengine walijaribu kutoroka na mavazi yake. Mwenye ana hekima ataelewa. Wengine walijaribu kutoroka na nini? Na mavazi yake. Mpaka hata ile ya ndani. Mungu atawarejesha tu kwa wakati na watakuja kuomba msamaha. Lakini kwa sasa nyinyi mlioko hapa, this man you have to hold his hand. This man you have to pray with him. This man you have to pray for him. Leaders wenye mlisimama, kama hakuna intercessory team here, it has to begin. Intercessors mtajitokelezea. Akina dada, najua mnajua vizuri sana kuomba zaidi ya hawa wazee. Itabidi mmesimama na huyu ndugu. Itabidi mmemdefend. Itabidi mmemfunika. Na wakati mnapofanya hivyo, Mungu naye pia anawafunika na anawadefend.